Come on, Jehovah, say it. Jehovah, you say it.
I trust In you.
in you. Say it, y'all.
Oh Lord.
Jehovah.
Jehovah, you.
I trust. Say it.
I trust.
Show me how to do it, y'all.
In you.
I believe. Say it. Say it.
I believe. I believe you.
I trust.
I trust.
Come on.
In you.
Oh Lord.
Oh Lord.
Come on.
Jehovah, you.
Where y'all at? Come on, come on.
I trust in you.
I believe. Say it.
I believe.
You are the God of miracles.
You are the God of miracles.
You are the God of wonders.
You are the God of wonders.
You are the God all powerful.
You are the God all powerful.
I believe. Say it.
I believe.
I believe. I believe.
I believe.
Say it, y'all.
I believe. I believe.
Come on, let your feet get heavy. Let's go. Let's go. Come on. Somebody make some noise in here. Come on, catch it, Jehovah. Jehovah, I trust in you.
I trust In you.
Oh Lord, say it.
Oh Lord.
Jehovah, you. I trust.
I trust in you.
I believe. Say it. Everybody say it.
I believe. I believe you.
I trust.
I trust In you.
Come on.
Oh Lord.
Y'all got your part over here.
Jehovah, you.
I can't hear you. Come on, say it. I trust. Say it.
In you.
I believe. Say it. You are the God of miracles.
You are the God of
You are the God of wonders.
We are super, super day. We are coming, we are coming, we are coming. We are coming, we are coming, we are coming. Koreshi Daycare, Koreshi Daycare. We are super, super day. We are super, super day. We are happy, we are happy, we are happy. We are happy, we are happy, we are happy. Koreshi Daycare, Koreshi Daycare. We are super, super day. We are super, super day. We are coming, we are coming, we are coming. We are coming, we are coming, we are coming. Koreshi Daycare, Koreshi Daycare. We are super, super day. We are super, super day. We are happy, we are happy, we are happy. We are happy, we are happy, we are happy. Koreshi Daycare, Koreshi Daycare. We are super, super day. We are super, super day. We are coming, we are coming, we are coming. We are coming, we are coming, we are coming. Koreshi Daycare, Koreshi Daycare. We are super, super day. We are super, super day.
Stand attention. At ease. One. Attention. One. At ease. One. Attention. One. At ease. One. Attention. One. About ten. One, two, three, one. At ease. One. Attention. One. At ease. One. Attention. One. At ease. One. Attention. One. About ten.
One, two, three, one.
Salutation. At ease. One. Attention. At ease. One. Attention. At ease. One. Attention. One. Get ready.
About everything.
Welcome, Saidi.
I don't
Good afternoon, my fellow. Good afternoon, Saidi. How are you? We are fine, Saidi. And how are you too? I'm fine. My name is Saidi. My father name is Isa. My mother name is Rehema. My school motto, education is liberation. My teacher name is Madam Scholar and Madam Betty and Madam Rita and Madam Tumaini and Madam Leticia and Sasa Peter. My cooker name is Sikuzani. My matron name is Adija. I am 5 years old. Thank you. I live at Karakata. Thank you. I am a police. I protect citizens and their property. Thank you.
And forget about everything. And what
Welcome, Shamsa. Good afternoon, my fellow. Good afternoon, Shamsa. How are you? We are fine, thank you, Shamsa. How are you too? I'm fine. My name is Shamsa. My father name is Zuberi. My mother name is Ida. My school name is Koreshi Daycare and Nursery School. My school motto, education is liberation. My teacher name is Madam Scholar and Madam Betty and Madam Nasma and Madam Rita and Madam Tumaini and Madam Leticia and Saso Sita. My cooker name is Sikuzani. Our matron name is Adija. I am 6 years old. I live at Karakata. I am a teacher. I teach people in education. Thank you.
Like the sun you see me.
Shamsa. Welcome, Brady. Good afternoon, my fellow. Good afternoon, Brady. How are you? We are fine, thank you, Brady. And how are you too? I'm fine. My name is Glady. My father name is Matenga. My school name is Koreshi Daycare and Nursery School. My teacher name is Madam Scholar and Madam Betty and Madam Nasma and Madam Rita and Madam Tumaini and Madam Leticia and Saso Sita. My cooker name is Sikuzani. Our matron name is Adija. I am 6 years old. I live in Karakata. Thank you. I am a police. I protect citizens in their property. Thank you. Well done, well done,
What will I be?
Glady.
Oh, and if I'm not
Welcome, Abu. Good afternoon, my fellow. Good afternoon, Abu. How are you? We are fine. Thank you, Abu. And how are you too? I'm fine. My name is Abu. My father name is Adili. My mother name is Safiri. My school name is Koreshi Daycare and Nursery School. My teacher name is Madam Scholar and Madam Betty and Madam Nasma and Madam Rita and Madam Tumaini and Madam Leticia and Saso Sita. My cooker name is Sikuzani. My mother name is Adija. I am 6 years old. Thank you. I am a doctor. I teach people. I am a doctor. Welcome, Ridhiwani.
Bado.
Good afternoon, my fellow. How are you?
Pigie makofi watoto wetu namna hii. Naomba DJ wawekee mziki wakati wanaenda kupumzika, tutawarejesha tena baadaye. Wakati huo naomba skauti mjiandae kwa ajili ya kumvisha skafu mgeni wetu rasmi. Yes, naomba sasa. Yes, wakati huo sasa naomba skauti.
Sometimes the talk is real. Sometimes the talk takes me to the place I wanna be going. Sometimes the talk takes you down. Suddenly, everything's falling. I'm holding on, but now I've got to go. Surrender, surrender. You're holding on. Now just let me go. We can surrender. I just want to connect. You just want to regret. And I'm losing over and over. Your talk is about fate. My talk is about hate.
Makofi na vigelegele. Yes.
This wheel's turning over and over. I'm holding on, but now I've got to go. Surrender, surrender.
Wanakuja kuleta burudani. Baby one. Yes.
Makofi watoto wetu. Hawa wanaitwa Mido. Yes. Naomba sasa DJ wawekee mziki wakati wanaenda kukaa. Wakati huo sasa wengine wakiwa wanajiandaa kuingia. Wao show yao. Hebu yes. Yes. Makofi wakati wanaingia. Ehe. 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 Hawa wanaitwa class 2. Naona kabisa wamechangamka.
My fellow students, My name is Lucky. Welcome, Blackie. My name is Black. Welcome, Lisa. My name is Lisa. Hi. Thank you. Welcome, Ariali. My name is Ariali. Thank you. Welcome, Jonasani. My name is Jonasani. Yes, thank you. Welcome, Habiba. My name is Habiba. Yes. My name is Habiba. No. Welcome, Santano. My name is Kiando. My name is Kiando. Ski. Thank you. Welcome, Ellie. My name is Michelle. Welcome, Natalia. My name is Talia. My name is Talia. I found my sister. I to early, not to play, time to play, a king to fish. Thank you. Welcome, College.
Yes, sasa watoto wanaenda kutupa burudani kidogo. Naomba DJ wawekee mziki kwa ajili ya kutupatia burudani. Namna hiyo. Ehe.
Today we are baby in Thomas. We are happy.
Ehe. DJ na hawa ni baby one. Hawa ni baby one. Yes.
Beti, another Nesma, another Nita, another Tumaini, another Letisa, and Sasus Peter to live at
Huo tukiwaleta watoto wengine. Yes. Wakati huo naomba topu wakijiandaa. Top, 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 top. Naomba DJ walete top.
Sasa wanaondoka. Yes, twende. Yes, wakati huu sasa naomba Safa Band ndani ya dakika 5. Wakati huu tutakuwa tukijiandaa Safa Band ndani ya dakika 5. Wakati huu tukiwa tunajiandaa kwa ajili ya utambulisho namna hiyo. Yes, hao wanaitwa Safa Band namna hii.
Hongera sana watoto wetu kwa kuhitimu elimu ya awali. Hongera sana watoto wetu kwa kuhitimu elimu ya awali. Hongera sana watoto wetu kwa kuhitimu elimu ya awali. Hongera sana watoto wetu kwa kuhitimu elimu ya awali. Baba na mama ndiye wazazi, jukumu lenu kuwasomesha. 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 Walimu wetu, sisi wazazi tunawapenda. Walimu wetu, sisi wazazi tunawapenda. Walimu wetu, sisi wazazi tunawapenda. Kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kufundisha watoto wetu. Kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kufundisha watoto wetu. Mlipo nyinyi na sisi tupo. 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 Hongera sana watoto wetu kwa kuhitimu elimu ya awali. Hongera sana watoto wetu kwa kuhitimu elimu ya awali. Hongera sana watoto wetu kwa kuhitimu elimu ya awali. Hongera sana watoto wetu kwa kuhitimu elimu ya awali. Kufundisha watoto wetu, ya kufundisha watoto wetu, ya kufundisha watoto wetu, ya kufundisha watoto wetu.
Naruhusiwa kuja kutunza eh? Ehe, namna hiyo. Hapo sasa ndipo shughuli inapoanza kunoga. Yes.
Tupo. Mlipo nyinyi na sisi tupo. Mlipo nyinyi na sisi tupo. Walimu wetu, sisi wazazi tunawapenda. Walimu wetu, sisi wazazi tunawapenda. Kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kufundisha watoto wetu. Kwa kazi nzuri mnayoifanya kwa kufundisha Nalia mimi, nalia mimi, nalia mimi we. Nalia mimi, nalia mimi, nalia mimi, nalia mimi. Nalia mimi, nalia mimi. Nalia mimi, nalia mimi. Nalia mimi, nalia mimi, nalia mimi, nalia mimi, nalia mimi, nalia mimi. Nalia mimi, nalia mimi. Nalia mimi naposikia hao watoto waendi shule. Nalia mimi naposikia hao watoto waendi shule.
Namna hiyo mnaruhusiwa kuja kutunza jamani, eh?
Nalia mimi, nalia mimi, nalia mimi, nalia mimi, nalia mimi.
Shughuli ndio inapoenda namna hiyo. Ehe, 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 ehe. Yes.
Nalia mimi, nalia mimi. Nalia mimi naposikia watoto waendi shule. Nalia mimi naposikia watoto waendi shule. Baba na mama, jukumu lenu kuwalea na kuwasomesha. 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 Mlipo nyinyi na sisi tupo, mlipo nyinyi na sisi tupo, mlipo nyinyi na sisi tupo, mlipo nyinyi na sisi tupo. Walimu wetu, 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 walimu wetu. Sisi wazazi tunawapenda, sisi wazazi tunawapenda, sisi wazazi tunawapenda, sisi wazazi tunawapenda.
Shikamoni wadogo zangu, sijambo. Niliyoko mbele yenu ni meneja wa shule ya Koreshi Daycare. Nimesimama kwa ajili ya utambulisho. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa kutufanikisha kufika siku hii ya leo ambayo tunafurahi pamoja na watoto wetu. Napenda kumtambulisha kwenu mgeni rasmi, atasimama atawapungia mkono. Karibu. Sherehe oye! Sherehe oye! Sherehe safi! Bwana, niwasikie kama mpo. Naenda kumtambulisha kwenu tena aliyeambatana na mkurugenzi, ambaye aliyeambatana na mgeni rasmi ambayo ni Merikiolo, asimame awapungie mkono. Lakini pia napenda kuwatambulisha kwenu mkurugenzi wa Koreshi Daycare, asimame apungie mkono. Pia nawatambulisha kwenu Holy Spirit Connect, wote wasimame kwa pamoja wapungie mkono. Napenda kutambulisha wazazi wote, wanafunzi wanaobaki wasimame na wenyewe wapunge mikono. Pia napenda kuwatambulisha tunao wakurugenzi wa Koreshi Day, wakurugenzi wa vituo vya daycare, wasimame wote wapungie mikono. Pia napenda kuwatambulisha kwenu wageni wote waalikwa ambao wametufikia siku ya leo, wasimame popote walipo wageni waalikwa wapunge mikono. Basi kwa utambulisho huo napenda kuwakaribisha wote mliohudhuria hapa katika sherehe ya watoto wetu shule ya Koreshi Daycare. Karibuni, mjisikie amani. Mungu awabariki.
Jamani, makofi kwa meneja wetu. Ehe. Wakati huu sasa naomba nimsimamishe mkurugenzi mwenyewe. Jamani, simpige makofi.
Wakati huo, wakati tunakuwa sisi ndo tunaanza kusoma, tuliambiwa huwezi kuwa mkurugenzi kama huna kitambi. Kwa hiyo tunaona mkurugenzi wetu amekidhi vigezo kabisa vya kuwa mkurugenzi. Kitambi anacho na suti imemkaa. Kwanza kama huna kitambi hamna suti na utavaa nguo kama za kwetu hizi hapa. Kwa hiyo mkurugenzi kakidhi.
Mgeni rasmi, meza kuu, wageni waalikwa, wanafunzi wanaomaliza na wanaobaki, wazazi wa wanafunzi wanaomaliza na wazazi na wanafunzi wanaobaki, na watu wote mlioko hapa, makameramani, mabendi mbalimbali, safa bendi, mziki, ma MC na ma DJ, nawashukuruni sana sana sana. Na kwa furaha kubwa nawakaribisha katika sherehe hii ili muungane nasi kwa kuaga watoto wetu. Awali ya yote nimesimama hapa kueleza historia fupi ya Koreshi Daycare ilipotoka na ilipo sasa na tunakoelekea. Kituo cha kulelea watoto kilianza tarehe 7 mwezi wa 4 2019 na tulianzia katika banda la kufugia kuku. Kwa wale wanaofahamu nadhani wanajua, kuna watu wanatikisa vichwa wanajua na walikuwa wakituona. Ilichukua muda wa wiki nzima bila kupata mtoto hata mmoja, lakini tukawa tunafundisha kwa imani. Tunamshukuru Mungu, tarehe 14 mwezi wa 4 2019 tulisajili mtoto mmoja ambaye ni Elisha Jenes. Kuanzia hapo Mungu akaendelea kufungua kibali kwetu na kwa jamii inayotuzunguka, tukaanza kusajili watoto. Tulivyofikisha watoto kama 50, corona ikaingia. Ilivyoingia ikabidi tusitishe kituo kwanza, kwa sababu mlijua tulikaa miezi mitatu bila kufanya kazi. Na kwa walio wengi mlijua watu wengi walihama mji, ina maana mambo yakabadilika tena. Corona ilivyoisha tukafungua, tunamshukuru Mungu, siku ya kwanza tupata wanafunzi kama 30, tukaenda nao. Mida hiyo tulikuwa na mwalimu mmoja ambaye ni Madam Scholastica Leuben, meneja. Huko anapika chai ya nyumbani anaenda kunywa na watoto kwa sababu walikuwa hawajawa wengi. Anapika, yeye ndo mpishi, afu yeye ndo mwalimu. Kwa kipindi hicho walioweza kudhihaki walidhihaki. Naona wamekosa kazi, wanaanza uhuni uhuni. Lakini tunamshukuru Mungu, tuliweka pamba nini masikioni. Kwa neema za Mungu tukapata kibali tena, tukaendelea, tukapata mwalimu wa kwanza, mwalimu wa pili, mpaka sasa tuna walimu watano, tuna mpishi mmoja na matroni mmoja. Kwa hiyo Koreshi Daycare kama Koreshi tuna jumla watendakazi ukiwemo na uongozi tuko 9 tunaosimama. Hawa walimu nataka niwasemee kitu kwa wazazi. Wazazi popote mlipo, mkikutana na mwalimu wa Koreshi Daycare, naombeni kabisa mtutie moyo, kwa sababu hawa walimu ni watumishi wa Mungu, wanafanya kazi kwa hofu ya Mungu. Kwa miaka yote ambayo nimekaa nao na kwa muda wote ambao nimekaa nao, hawafanyi kazi kwa kusukumwa. Nyewe ni mashahidi na walio majirani nyewe wote ni mashahidi. Tunafanya kazi kwa upendo, kwa nguvu na kwa umoja. Kwa hiyo kwa kipindi chote hicho tumeendelea na usajili. Mungu akatujalia tukapata eneo jipya, tukatoka kwenye banda tukapata eneo tulioko sasa ambalo wazazi wengi na wageni wengi mnalijua. Kwa hiyo hayo yakawa ni maendeleo na jamii kaanza kutuelewa tena kivingine. Tulivyoanzisha pale, tulivyotoka kwenye banda tukaenda kwenye eneo jingine, wazazi walikuja kuniambia, mwalimu, mnapandisha ada, mnapandisha ada. Wakawa na wasiwasi kwamba tunaweza kuongeza gharama. Wengi sana walikuja kutuuliza, lakini tukasema hivi, hii kazi tunaifanya kwa kupenda. Hakuna kitu kinatupa raha mimi meneja na walimu wote kama watoto wakiwa salama, wakielewa na wakawa wamepata huduma zile zinazostahili.
Siku hiyo huwa tunafurahi sana. Ikitokea changamoto kwa mtoto mmoja, inatukalisha walimu wote. Shida ni nini? Shida ni nini? Kwa hiyo kwa umoja huu tulionao kati ya walimu na uongozi vinatufanya tufanye kazi nzuri. Na tunamshukuru Mungu tumeweza kupata wanafunzi sasa hivi wako 253, lakini hawa wote wanaletwa kwa sababu ya kukubali huduma iliyopo, si kwa matangazo. Hatufanyi promotion yote ile popote pale, ila wazazi mnaotuzunguka tunawashukuru sana kwa kutukubali, kwa sababu ni dhamana kubwa sana kutuachia mtoto wenu. Changamoto namba moja ni wazazi, ulipaji wa ada kwa baadhi ya wazazi. Hiyo ni changamoto inayosumbua akili ya meneja na akili ya mkurugenzi wa Koreshi Daycare. Pamoja na kwamba tumefanya gharama nafuu, bado tuna changamoto ya ulipaji wa ada kwa wakati. Na nitumie nafasi hii kuwaomba wazazi wenzangu, tusaidieni sana, mtulipe pesa kwa wakati ili tufanye kazi nzuri, tuweze kuwahudumia watoto vizuri na kwa furaha. Mnapochelewesha ada zetu tunapata shida ya namna ya kufanya kazi. Kwa nini? Ili kazi zifanyike zinahitaji fedha. Kuna fedha za malipo ya eneo tunayofanyia kazi, kuna fedha kuwalipa maji, hawa tunalipa maji ya kunywa walimu wenzetu. Kwa hiyo hizo zote kama nilivyosema, Koreshi Daycare haina wafadhili wengine nje ya wazazi. Yaani wewe vyovyote vile unajua mimi ndo naidhamini Koreshi. Tena hata wewe nani mdhamini wa Koreshi? Jitaje hivyo hivyo. Kwa hiyo kama mdhamini wa Koreshi, na kuomba huo ufadhili wako ambao tumekubaliana na ukakubali kabisa, utusaidie, unatuletea kwa wakati. Kitu kingine, changamoto nyingine tunayopata ni vyumba vya madarasa. Tunamshukuru Mungu ametupa kibali, watoto wanaongezeka, ila vyumba watoto wanaongezeka ila vyumba vya madarasa haviongezeki. Na ili viongezeke vinahitaji support yenu. The way mnavyojitoa kwenye ile michango, ada na mambo mengine tunapowashirikisha. Mimi nishawaambia, kuna siku moja wakati tunahamia pale, mzazi mmoja alikuja akaniambia, mwalimu, tapandisha ada. Nikasema sitapandisha, lakini mtakachokiomba, nikiwa na majanga yanayohusu college, nitakuwa nawaita wazazi, nawaeleza, hafu nawaambia tusapotiane ili kazi fanyeje iendelee. Kwa hiyo kwa hili naombeni sana tuendelee kusapotiana, tuendeleeni kuwa pamoja, kwa sababu huduma ni nzuri, watu wameipokea, lakini madarasa hayaongezeki, na bila support yenu hatuna nguvu ya kuongeza madarasa. Kwa hiyo tunachokiomba ndio ile tunaosema lipeni ada kwa wakati, na tunapowahitaji tukwambia jamani kuna 1 2 3, support. Wazazi mnafanya, sikatai, mnafanya sana, kuna wengine wana support nje ya zile ada, ana support kabisa, wapo. Kwa hiyo naombeni sana tusupporteni kwa hilo. Changamoto nyingine ni kukosekana kwa eneo la kuanzisha. Kuna wazazi wengi wanatuomba tuanzishe kuchukua watoto ambao wako na mwaka moja na nusu mpaka mwaka mmoja, kwa sababu wamekubali huduma. Bado tuna changamoto ya kupata darasa hilo, kwa sababu lile mimi sifanyagi vitu bila kuwaita wakaguzi ili waniambie hapa sawa, hapa acha. Kwa hiyo hili kwetu ni changamoto na tumelichukua. Tunaombeni sana mtusapoti, na mawazo yetu tulionayo ni kwamba mwakani kiwezekana tuwe na darasa la kuanzia mwaka moja na nusu. Kwa hiyo sapoti yenu ni ya muhimu sana. Sasa darasa la mwaka moja na nusu lina mahitaji yake tofauti na darasa la wale wengine. Kwa hiyo tutakapokuwa tunawaambia tunahitaji sapoti yenu, msiache kutusapoti.
Malengo ya Koreshi Daycare. Koreshi Daycare tuna malengo ya kuwa na shule bora zaidi, kuwa shule ambayo ni bora na inayotoa huduma bora. Hayo ndio malengo tulionayo, iwe shule bora na inayotoa huduma bora, lakini huduma hizo ziwe kwa gharama nafuu, ziwe huduma bora, iwe shule bora, itoe hizo huduma zote zipatikane kwa gharama nafuu. Kwa nini? Lengo la Koreshi ni kwamba natamani mtoto wa mtu wa chini asome shule ambazo kidogo, hata kama hazitafikia hadhi ile, ila kidogo ina hadhi ambayo anasema ya na mimi mtoto yuko shule fulani, anaweza akasema popote na akamwambia kweli unasomesha. Kwa hiyo haya ndio malengo yetu. Pia tuna malengo ya kutaka kusajili kituo, kukisajili. Ndio maana tunaleta wakaguzi, wameshaanza kutukagua, kuna vitu wameshatuelekeza. Na uzuri naomba mwenyekiti wetu wa wamiliki wa daycare asimame. Huyu hapa ni mwenyekiti wa wamiliki wa daycare kwenye mji wetu wa Mji Mpya. Anapambana sana ili tupate usajili. Unajua tukipata usajili tunakuwa huru, na sio kwamba hatuko na harakati. Harakati zinaendelea za kutafuta usajili, tunaendelea kupambana, tunaendelea kuwasiliana na serikali, wanaendelea kutukagua na kutuelimisha na kutuelekeza vitu vya kufanya. Muda si mrefu tutasajili kituo. Nje sio kusajili jina, kusajili kituo kiwe rasmi kabisa, tulipe kodi. Kitu kingine, malengo mengine ni kuanzisha darasa la kwanza. Hayo malengo tunayo sana, malengo ya kuanzisha darasa la kwanza. Lakini mkumbuke mwanzo nimesema wafadhili ni nyie wenyewe. Ili lengo tunalo la kuanzisha darasa la kwanza, na baadhi ya wazazi walio wengi wameshatuomba huduma hiyo, na tunaamini Mungu ni mwema, kwa sababu Mungu anapenda mambo mema na haya mambo ni mema. Atatusaidia, atawainua wazazi, atainua jamii, atainua na kila mtu ataguswa, tutafanya. Kwa hiyo naombeni sana mendelee kutuombea kwa imani zenu ili tuweze kufanikiwa, kwa sababu tuna malengo. Hatujaweka kipindi, tuna deadline zetu, lakini tunaogopa kuzisema hapa. Nadhani wakati ujao tutasema au tutakuja kwa staili nyingine. Mawili, unaweza kushangaa mwaka tutakuja kusema tuna darasa, tumefanikiwa kuwa na darasa la kwanza, au mwaka fulani tutakuwa tunafungua darasa la kwanza. Kwa hiyo tunaombeni sana muendelee kututia moyo, muendelee kututia nguvu, muendelee kuwa pamoja nasi. Kuna uwezekano hawa watoto wakina Chaza, wakina Goodluck wakasoma Koreshi Primary School kwa gharama nafuu na huduma nzuri ambayo inaeleweka vizuri. Uzuri, tutakaa na washauri wazuri, tutakaa na wazazi. Mimi mnanijua, kila ninapotaka kufanya kitu, kabla ya yote nakaa na walimu wangu, kabineti, tunayajenga, tukimaliza tunaleta kwa wazazi, wazazi tunawajenga. Na miaka ijayo tutakuwa na kamati kabisa ambayo hata kikao cha walimu wanakuwa wanaingia, ili mwe mnajua tunakoenda na tunakotoka na tunakoenda. Kwa hiyo tunaombeni sana. Kwa hiyo kutokana na hayo yote tuliyosema, ombi letu ni kwamba kwanza tunamwomba mgeni rasmi na meza kuu watuunge mkono kwa haya tunayoyawaza, na wageni waalikwa, wanafunzi wote, walimu wote wote na wazazi wote mliohudhuria katika sherehe hii, mtuunge mkono na mtusapoti kwa ajili ya kuwakamilisha haya mambo. Haya mambo hayawezi kufanyika bila sapoti yenu. Na mwisho tunamshukuru mgeni rasmi na meza kuu Mr. Melkioli kwa kuacha shughuli zenu, wageni waalikwa, Pastor Idama, mzee mfahamu kwa jina la mzee wa EPA, rafiki yangu sana, na wageni waalikwa Holy Spirit, wakurugenzi, wazazi, walimu, mna mambo mengi ya kufanya, ila mmeamua leo mje kuungana na sisi katika shughuli hii. Tunawashukuruni sana. Hatuna yani sana, yani sana. Naongea kutoka moyoni.
Mimi najua changamoto za ratiba kwa sababu na mimi huwa nabanwa. Yaani najua nusu saa mtu, kuna mida hata kwenye simu mtu nakosa muda wa kuongea na mtu kwenye simu dakika 5. Una samani samani samani, najua. Lakini mmekuja hapa kuwasikiliza watoto wanafanya fanya haya walioyafanya, mengine anaeleweka vizuri, mengine haeleweki, lakini ndio mwanzo hivyo ndo tunaelekea. Lakini nyewe mmevumilia joto kali, mmevumilia, hamjanung'unika. Wazazi wangu mmekubali, mmesupport. Haya yote mnayoyaona ni wazazi wangu mmefanya, pamoja na walimu wangu na uongozi, makameramani, vyombo vya habari, mabendi, wote, watoto wote mlioshiriki hapa, kwa moyo wa unyenyekevu sana. Kuna mida hamkuniona, wameimba hapa nikalia, yaani nikashangaa machozi yatoka. Tena nikagundua nimefurahi sana. Kwa nini? Sikutegemea kama inakuwa hivi, kwa sababu mimi na picha ya jengo la awali, banda la kuku. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu wa mbinguni ambaye anaendelea kunipa kibali kwenu. Mimi kama mimi sifai kwenu kuwakaribisha na kuja, ila Mungu ananipa kibali kwenu mkaacha mambo yenu, awabariki sana.
So long. Come on, say it. So long. I can't